Ifuatayo ni taarifa fupi ya mradi ambao tutasaini leo hii. Mheshimiwa Rais, tuko hapa siku ya leo kama sehemu ya kutekeleza maagizo yako uliyotoa wakati unalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 2021, na uliahidi Mheshimiwa Rais kuendeleza na kukamilisha ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Makutupora ambao ulikuwa umeshaanza na kuanza vipande vingine kikiwemo kipande cha Mwanza Isaka, Mheshimiwa Rais, ambacho ulituwekea jiwe la msingi tarehe 14 Juni, na Makutupora Tabora ambao leo ndio tutasaini, lakini vile vile Tabora Isaka na baadaye Tabora Kigoma na vipande vingine kama kutoka Kaliua Mpanda Kalema na Uvinza Msongati. Mheshimiwa Rais, kipande hiki tunachosaini leo ni sehemu ya awamu ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza yenye umbali wa kilomita 1596 ikijumuisha na njia za kupishania, lakini kwa maana ya njia kuu ni 1219 na njia za kupishania kilomita 377, ambao Mheshimiwa Rais katika awamu hii ya kwanza tumegawanywa kwa vipande vitano, kwa maana ya kipande cha kutoka Dar es Salaam Morogoro ambao ni kilomita 300, na ujenzi huu mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais umeshafikia asilimia 95, na sehemu kubwa Mheshimiwa Rais tuliobakiza ujenzi ni ule wa kutoka Ilala kuingia bandarini. Na kipande hiki Mheshimiwa Rais kama tulivyoweza kutoa ripoti huko awali kinagharimu dola bilioni 1.215 ambao sawa na trilioni za Kitanzania trilioni 2.7. Kipande kingine Mheshimiwa Rais kinachoendelea katika ujenzi ni kipande cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora Singida ambao kina kilomita 422 na ujenzi wake mpaka sasa hivi tunapozungumza umefikia asilimia 77, na gharama ya kipande hiki ni dola milioni 1.93 ambao sasa na pesa za Kitanzania bilioni 4 trilioni 4.4. Mheshimiwa Rais, kipande kingine ambacho kiko katika awamu hii ni hiki cha leo ambao nimekitaja Makutupora Tabora kenye urefu wa kilomita 368 na leo ndio tutatia saini kipande hiki. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kumalizia ujenzi kuunganisha kutoka Mwanza Isaka na Isaka Tabora, tuna kipande cha Tabora Isaka ambao kina kilomita 165, na hiki Mheshimiwa Rais kiko katika utaratibu wa kimanunuzi, na wakati wote Mheshimiwa Rais tunaweza kuwa tushakamilisha taratibu na tutaweza kukuomba kupitia wizara pengine kushuhudia tena utiaji wa saini wa kipande hiki. Kipande cha mwisho Mheshimiwa Rais, kama nilivyotaja, ulishatuwekea jiwe la msingi tayari na ujenzi unaendelea, cha kutoka Isaka Mwanza au Mwanza Isaka chenye kilomita 341 na mpaka sasa hivi tuko asilimia 4. Sehemu kubwa wako katika upande wa ukusanyaji au mobilization material kwa ajili ya kuanza ujenzi, na kuna sehemu ndogo kama kilomita 13 ujenzi wa tuta tayari tunapozungumza umeshaanza. Na kipande hiki Mheshimiwa Rais kina gharimu dola za Kimarekani bilioni 1.326 ambao sawasawa na takriban pesa za Kitanzania trilioni 3.05. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi huu unaenda bega kwa bega. Najua jambo hili liko kwa upande wa TANESCO tunashirikiana nao, lakini sisi ndio watoaji pesa. Tunaenda bega kwa bega na ujenzi wa mfumo wa umeme tunaoshirikiana wenzetu wa shirika la umeme la TANESCO na tunajenga njia ya kupitisha umeme kilovolti 220 ambao kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeshaisha asilimia 100, lakini kwa maana ya kipande cha pili kiko asilimia 48 mpaka sasa hivi katika ujenzi wake. Na hapo tumeshaanza tayari assessment ya kuanzia Mwanza kuja Isaka, na imani kwamba baada ya kusaini leo wenzetu sisi na wenzetu wa TANESCO tutaanza tena kutoka Makutupora sasa kwenda Tabora. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi unaoendelea wa vipande vitatu mpaka sasa serikali tayari ilishalipa jumla ya trilioni 5.34, lakini hiyo ni malipo mpaka mwezi wa Novemba.
Na ninapozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais, mkandarasi hatudai pesa yoyote. Yaani yeye ndio tunayemdai kazi. Lakini vile vile hata kwa mkandarasi wa kutoka Mwanza kwenda Isaka hadai pesa yoyote ile, yeye ndio tunayemdai kazi. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya mkataba wa leo tutaosaini, itafanya jumla ya uwekezaji wa serikali kufikia dola za Kimarekani bilioni 6.379, na hii unajumuisha na kodi ya serikali, ambayo sawa sawa na pesa za Kitanzania trilioni 14.73. Kwa hiyo ndio itakuwa ndio scope ya ujenzi unaoendelea Mheshimiwa Rais, ni pesa nyingi sana, zaidi ya trilioni 14. Mheshimiwa Rais, pengine katika hapa ningependa kutoa ufafanuzi. Kwa sababu sisi watendaji tunakuwaga hatuna nafasi ya kuzungumza tunapoona mambo mengine yanazungumzwa kwenye mtandao kutokana either na ethics, lakini vile hata muda wenyewe unakuwa huna, kwa sababu utendaji ni utendaji, unakuwa muda wa kujibishana na watu hakuna. Lakini ningetaka Mheshimiwa Rais uniruhusu nitoe kidogo maana ya gharama ya ujenzi tunaofanya sasa hivi. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya gharama per kilometer, tunaita track length per kilometer kwa Tanzania ukijumulisha na kodi ni dola milioni 3.997 kwa kilomita moja ukijumuisha na kodi. Na ni rahisi tu, chukua kilomita za loti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, afu gawanya kilomita tunazojenga. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio confidential, yani ni kitu ambacho ni public, kinapatikana. Kwa hiyo kama nilivyosema ni dola milioni 3.997. Ukiondoa kodi, kwa wahasibu mnajua kwamba kodi sio sehemu ya gharama, kwa sababu gharama ni kile kitu ambacho kinaingia kwenye project. Ukiondoa kodi inakuwa ni dola milioni 3.387. Average, Mheshimiwa Rais, duniani tulipoanza ujenzi tulitafuta average kwa maana ya duniani mwaka 2015 ilikuwa pa kilomita moja dola milioni 3.5 kabla hujaweka kodi, kwa sababu ilikuwa kodi zinatofautiana kila nchi. Kwa hiyo ni average kwa maana duniani. Ya kwetu bila kodi tunasema ni dola milioni 3.387. Mheshimiwa Rais, tulipoanza ujenzi huu tuliomba wizara kutupeleka kwenye nchi, tulienda nchi kama 9 hivi ambazo aidha zinajenga au zinaendelea kujenga. Average ambayo tuliikuta kule, the lowest, nisingependa kutaja nchi, the lowest ilikuwa ni dola milioni 5.6 kwa kilomita moja. Lakini kuna nchi zingine zilikuwa zinaenda mpaka dola milioni 6.2 kwa kilomita moja. Maana yake ni kwamba ukiangalia katika ujenzi tunaofanya ni approximately 50% or 52 or 53% ya gharama za wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mtu anapokuja kuandika kwamba kuna gharama ziko kubwa, ningependa hii Mheshimiwa Rais kuiweka rekodi vizuri, kwa sababu uongo unaporudiwa rudiwa wanasema unaonekana kama kuna ukweli fulani. Na tunakuwa na maexpert wengi sana nchini wa kuzungumzia masuala haya ya reli. Mheshimiwa Rais, sehemu nyingine ni kwamba kipande hiki cha nne cha ujenzi wa reli kutoka Makutupora kwenda Tabora, kama nilivyosema, kina jumla ya kilomita 368, lakini njia kuu ni kilomita 294 na njia za kupishania au kwenye marshalling ni kilomita 74. Na thamani ya mkataba wa leo Mheshimiwa Rais tunaosaini, tutakao saini hapa, utakaoshuhudia katika kusaini hapa ni dola milioni 1.928 ambao sawasawa na pesa za Kitanzania trilioni 4.406. Na muda wa ujenzi Mheshimiwa Rais utakuwa miezi 46. Kwa maana nyingine ni kwamba tunategemea ujenzi huu uishe mwaka Oktoba mwaka 2025.
Mheshimiwa Rais, ningependa vile vile hapa nielezee mkataba, aina ya mkataba tulioingia. Mkataba tulioingia, Mheshimiwa Rais, ni usanifu na ujenzi, kwa maana design build. Lakini vile vile mkataba wetu ni lump sum, yani mkataba wa ujumla kwa maana ya bei. Lakini kuna jambo lingine ambalo tumelifanya muhimu sana kwenye aina hii ya mkataba turnkey. Tumefix price, yani tumetight kote kote. Hakuna price escalation. Na maana gani? Katika mkataba, Mheshimiwa Rais, tunaoingia mingi inakuwa na clause ambayo inamruhusu mkandarasi kwamba kunapokuwepo na mabadiliko ya bei, kwa mfano mabadiliko ya bei ya simenti ambayo ni local, na hizo statistics tunazipata kwenye Tanzania National Bureau of Statistics. Bei za simenti zikiongezeka, mkandarasi anakuwa anadai claim variation. Bei za chuma duniani zikibadilika, na hiyo unaweza kuzipata kwenye Nasdaq huko duniani, zikibadilika mkandarasi anadai variation. Bei za crude oil zikibadilika kwenye soko la dunia, mkandarasi anadai variation. Bei za transport zikibadilika, transport price zile, anadai variation. Na construction material zote ambazo anaagiza nje au anazipata hapa ndani, anadai variation. Sasa hiyo tulinegotiate na mkandarasi na tukakubaliana kwamba based na experience, kwa sababu ni multinational company, hakuna sababu ya ku load risk zije serikalini, kwa sababu wao wanaweza kutumia instrument nyingi tu kwenye market zipo, either ni forward contract, option, wakanunua, alafu ni kazi yao ya kila siku. Kwa hiyo wakawa wameshatukubalia katika negotiation kwamba tuta fix contract. Sasa Mheshimiwa Rais, ningetaka nitoe picha maana yake ni nini. Loti ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam Morogoro, tusingekuwa tumeingia katika mkataba huo au tumenegotiate mkataba mpaka Septemba mwaka huu, tulitakiwa serikali ilipe dola milioni 266 na laki 435 na 840. Kwa mkataba wa pili, loti ya pili, ilitakiwa serikali ilipe mpaka Septemba mwishoni dola milioni 347 laki 562 na 695. Total serikali itakiwa ilipe mpaka end of September kama variation ya price escalation dola milioni 613 laki 998 na 680, ambao Mheshimiwa Rais ni sawasawa na pesa za Kitanzania trilioni 1.4. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mkataba ambao tuna sign leo hii tumeenda katika mwendo huo huo, hautakuwa na price escalation au variation ya price. Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo nilikuwa nataka nilizungumze, kuna swala la method au aina gani mwendane kumpata mkandarasi. Unakuta kwenye media wanazungumzia mambo ya open tender, mambo ya single source, mambo ya selective tendering. Hizi ni njia zote ambazo Mheshimiwa Rais zinakubalika kisheria kwa mujibu wa sheria zetu za manunuzi za nchi yetu. Lakini nitaka tu Mheshimiwa Rais, wa Tanzania wajue kwamba sio njia ya unaoenda kumpata mkandarasi ndio inakupa bei nzuri. Na kwa maana nyingine ni kwamba mkandarasi anapokuja kwetu haji kutuambia bei. Bei tunaijua. Yaani reasonable price ina range kiasi gani? Tunakuwa tunajua. Na hiyo ndio maana kwamba tunaweza kupata price nzuri. Kwa sababu usipokuwa unajua Mheshimiwa Rais unachokitafuta, chochote utakachopata maana yake ni sahihi. Lakini tunajua price. Na tumekuwepo sasa hivi karibu miaka 6 sasa, na tumesaini mikataba karibu 3 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa maana ya method haijalishi. Nitatoa mfano tu Mheshimiwa Rais, mwaka 2018, 18, 19, Mheshimiwa Waziri nafikiri atakumbuka, tulitangaza hii tenda ambayo tuna saini leo hii. Na tulipata wakandarasi wengi zaidi ya 22 waliomba. Lakini hatukuawadi. Why? Kwa sababu price ambayo tulikuwa tumejiwekea hazikufikiwa na tukareject zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilikuwa nafikiri labda nizungumze hili kwa sababu ilikuwa linatembea tembea kule na sisi kama watendaji Kwa ethics haturuhusiwi sana kwenda kwenye media na kuzungumza, lakini tunapopata opportunity kama Mheshimiwa Rais ni vema kulizungumzia kwa sababu serikali kuonyesha umakini wa serikali kutokana na maelekezo yako unayotupa kwa maana ya value for money. Mheshimiwa Rais, reli hii itakuwa na mwendo kasi wa kilomita 160 kama vipande vingine, lakini vile vile kwa maana ya passenger train, lakini itakuwa na mwendo wa kilomita 120 kwa treni yetu ya mzigo, na uzito kwa maana ya uwezo wa treni ni XL 35. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Rais, hatujabadilisha standard zetu, standard zetu zitakuwa ni zile zile. Kwa sababu wakati mwingine kuna kuwepo na discussion kwamba huku kuna mkandarasi wa Kichina, huku kuna mkandarasi Uturuki, na wa kwanza ilikuwa Uturuki na Ureno, sasa hapo itakuwaje standard? Lakini kwa standard ambayo tumejiwekea ni kwamba mjenzi hawezi kubadilisha standards, zinakuwa ni zile zile. Mheshimiwa Rais, kipande hiki kitakuwa na vituo vya abiria 8. Kwa maana kwamba tutakuwa na kituo kikubwa, tutakuwa na kituo, tutapendelea kidogo Manyoni kwa sababu itakuwa ndio kituo cha mkoa. Tutakuwa na kituo Itigi, tutakuwa na kituo Kazi, kuna eneo linaloitwa Kazi Kazi. Tutakuwa na kituo Tula, tutakuwa na kituo Malongwe, tutakuwa na kituo Goweka, tutakuwa na kituo Igalula, tutakuwa na kituo Tabora. Lakini Mheshimiwa Rais, lazima niseme tu hapa kwamba kwa waheshimiwa tuko flexible. Kwa sababu tunapokuwa tunatengeneza alignment, lengo ni kusaidia wananchi na tuweke kituo ambacho kitasaidia wananchi wa maeneo hayo. Mfano mdogo tu, tulikuwa na kituo kuna eneo linaloitwa Didia, maeneo ya Isaka kule. Tuliweka kituo kama kilomita 10 kutoka pale Mheshimiwa Rais. Lakini naibu waziri wa kilimo alipoenda kutembelea kule akanipigia simu akiwa maeneo hayo. Akaniambia inakuwaje kituo hiki ambao hapa Didia kuna viwanda karibu vidogo vidogo karibu 80 na kuna warehouses kubwa ambazo wanapeleka Rwanda, Burundi karibu 8. Inakuwaje mnaweka kituo nje hapo? Kwa hiyo mimi binafsi nilienda pale nikaenda kufanya kikao na watu wa serikali lakini na wananchi, tukakubaliana kwamba kituo kile tunakirudisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninachosema hapa ni kwamba tunapotaja vituo hivi sio Qur'ani au Biblia haibadiliki. Bado tutakuwa flexible kuweza kupokea wakati wa kudesign sasa, wakati wa kudesign na wenzetu tutakuwa flexible kuona kwamba either tunaweza tukaongeza vituo au tunaweza kuvirudisha vituo ili viweze kusaidia wananchi. Mheshimiwa Rais, serikali na taasisi zake zimeweka kujikusanyia kodi. Hii ni kwa faida mbalimbali katika mradi hii. Serikali inakusanya kodi, lakini vile vile kuna kazi. Kwa mfano tu katika ujenzi unaoendelea sasa hivi Mheshimiwa Rais, kuna waajiriwa wa moja kwa moja zaidi ya 17,000 ambao wanafanya wako kwenye ujenzi, na tunakadiria kwamba inawezekana kuna katika kwa maana ya indirect zaidi ya 100,000 wanafanya kazi. Mheshimiwa Rais, shirika la reli limekwisha kamilisha kama nilivyosema upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ujenzi wa reli ya Mtwara Ameria Bay na matawi ya Liganga Mchuchuma kilomita 1000, ambapo Mheshimiwa Rais, hii ni reli muhimu sana kwa sababu kwanza inaenda kwenye uwekezaji moja kwa moja, tuna machimbo yetu pale, lakini vile vile inaifanya nyanda za kusini inaifungua na inaweza ikachochea maendeleo makubwa sana kwa maana ya kwa sababu tuna chuma tayari pale na Liganga Mchuchuma najua kama kuna mpango vile vile wa kuwa na uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo sisi tunaiona Mheshimiwa Rais ni reli muhimu sana na upembuzi tulishamaliza na tunasubiria tu maagizo ya serikali ili kuendelea mbele. Lakini vile Mheshimiwa Rais, kuna reli ya kutoka Tanga Arusha Kilimanjaro ambayo tunaenda mpaka Musoma kilomita 1228 na yenyewe tayari. Tuna reli ya kutoka Tabora Kigoma ambayo na yenyewe tayari Mheshimiwa Rais tulishamaliza upembuzi wake na imani kwamba serikali itakapotuambia sisi tutakuwa tayari kwa ajili ya kwanza kutafuta mkandarasi. Kuna reli nyingine Mheshimiwa Rais ya kutoka Kaliua Mpanda Kalema kilomita 317 ambayo ni reli muhimu sana kwa sababu Kongo huipati sehemu moja. Unaweza ukaipata Kongo kwa kuingilia Kigoma, unaweza ukaipata kwa kuingilia Kalema, lakini vile sehemu nyingine Isaka, lakini Kongo ni kubwa. Kwa hiyo na hii reli ni muhimu sana Mheshimiwa Rais kwa maana ya soko la Kongo. Kuna reli nyingine Mheshimiwa Rais ya kutoka Uvinza mpaka Msongati Burundi ambao tayari Mheshimiwa Rais kama unavyojua tunaendelea na mazungumzo na wenzetu kuona kwamba ujenzi huu na wenyewe unaanza lini, kwa sababu tunaenda mpaka Msongati kwa maana ya madini ya Msongati, lakini tunaenda mpaka Kitega, then Uvira, Uvira Kindu ambapo tunaingia Kongo. Mheshimiwa Rais, tuna reli ya Dar es Salaam kilomita 160 hapa mjini. Na Mheshimiwa Rais labda kusema kwamba hii ni reli muhimu sana kwa sababu ukiangalia jiji letu linavyokuwa mpaka kufikia 2030 tutakuwa zaidi ya watu milioni 10 tunakaa hapa Dar es Salaam. Na ukifanya simulation mpaka miaka 40 inayokuja, yawezekana kabisa zaidi ya watu milioni 20 watakuwa wanakaa hapa Dar es Salaam. Hakuna namna yoyote ya kisayansi ya kuweza watu hao kwa move ndani ya mji zaidi ya kutumia reli. Mabasi yes, yana complement, lakini mabasi yana limitation. Itafika sehemu utaweka mabasi, hutaendelea tena kuweka zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni reli pekee ndio inaweza ikaweza kumove watu wengi kwa mkupo ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Na hili Mheshimiwa Rais tulishafanya upembuzi, tulishamaliza. Nafikiri sasa tuko katika hatua ya kuanza kutafuta namna ya ujenzi kwa maana ya kutafuta pesa, na tuta involve private sector. Mheshimiwa Rais, vile vile tunaendelea na upembuzi kwa mji wetu wa Dodoma. Tusingependa tupate matatizo ambayo tunayapata Dar es Salaam, kwa sababu kuna njia ambazo tulikuwa tumepanga, kwa mfano ya kutoka hapa mjini kwenda mpaka Wazo Hili. Watu wamejenga magorofa njia yote. Sasa tungependa tuwahi sana Dodoma wakati uliopo sasa hivi, njia zetu ziwe zinajulikana ili watu wanapokuja kujenga isilete tatizo na kubomoa nyumba za watu. Na hili pengine Mheshimiwa Rais tu ningeweza kutumia vile muda huu kuomba halmashauri zetu zisitamani maeneo ya reli. Kuna halmashauri zinachukua urahisi tu kwa sababu maeneo yako kwenye prime area, wanataka kuyatumia wanavyotaka. Lakini tukiangalia nchi yetu miaka 50, 40 inayokuja, miji yetu itakuwa sana. Tutahitaji haya maeneo ya reli, na kama tutakuwa tumeshayachukua tunatumia kwa shughuli zingine, Mheshimiwa Rais, maana yake wenzetu kule watapata shida sana, hata ukiacha kwa maana ya sasa hivi. Lakini mji kama nisema Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mwanza, Mbeya, tunahitaji kuwa na reli za mjini ili kuweza kuaccommodate hao mahitaji ya huko mbeleni. Mheshimiwa Rais, sisi watendaji wako tunaendelea kusimamia na kuhakikisha tunatimiza lengo lako la kuhakikisha ujenzi wa miundombinu hii unatekelezwa kwa kiwango na kwa thamani ya fedha, maana ya value for money. Baada ya kuzungumza Mheshimiwa Rais, nashukuru sana, naomba kuwasilisha. Asante sana.